Tunasema tumefanikiwa kwa sababu kwenye kujenga uchumi imara lengo letu lilikuwa ni kwanza kukuza pato la taifa kwa maana ya vipato vya watu. Wakati dira ile inaanza, kipato cha mtu mmoja ilikuwa ni dola za Kimarekani 457 kwa mwaka, na hivi tunavyoongea kipato cha mtu mmoja mmoja ni karibu dola 1300 hivi. Kwa hiyo tumepiga hatua sio kubwa sana, lakini hatupo pale tulipoanza, na pato la taifa limekuwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na kule tulikotoka. Na pamoja na hayo ni kwamba tumefanikiwa katika kujenga uchumi himilivu, kwa maana ya kuwa na uchumi ambao unahimili misukosuko inayotokea ndani ya nchi na inayotokea nje ya nchi. Mtakumbuka kwamba mwaka 2020, 2021 nchi yetu kama sehemu ya dunia ilikumbwa na changamoto ya COVID. Baadaye kukatokea changamoto ya ukosefu wa dola na hatua mbalimbali zilizokuwa zikitokea duniani. Kwa mfano vita ya Ukraine ilivuruga nchi nyingi sana. Sasa sisi kama nchi yetu lazima tutaathirika kutokana na hiyo misukosuko, lakini kinachoweza kutuokoa ni kwa kiasi gani uchumi wetu ni himilivu au ni uchumi ambao hauathiriki kirahisi na vitu vinavyotokea huko nje. Tulifanya utafiti wa nchi zilizopiga hatua ya kimaendeleo, kwa sababu lengo letu katika dira hii ni kuichukua nchi yetu kwa pamoja twende katika uchumi wa kati ngazi ya juu, kwa maana ya upper middle income status, yani tuwe kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tulizifikia nchi za uchumi wa kati ngazi ya juu na kuangalia katika nchi hizo ni kitu gani wamekifanya ili kufikia hatua hiyo ya maendeleo. Kwa hiyo tumejifunza, na sio lazima kwa kufika katika hizi nchi, kwa sababu maarifa ya kilichofanyika katika nchi hizo yapo kwenye vitabu, yapo kwenye machapisho mbalimbali. Hivyo tunaweza kusoma na tunaweza tukawasiliana nao watu pale ilipo lazimu. Baadhi yetu walifika katika nchi hizo na kuweza kujua hasa kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo tumechukua maarifa kutoka katika nchi kadhaa, ikiwa ni pamoja na nchi kama Botswana, nchi za Afrika Kusini, nchi za Mauritius, nchi zilizoko mbali sana kama Brazil, Malaysia, nchi za Asia kule ambazo zimepiga hatua. Mnakumbuka nchi kama Korea, Indonesia na kadhalika. Kule ni mbali, hatukufika, lakini tunajua kila kitu kilichofanyika kwenye hizo nchi. Kwa hiyo tukachukua yale maarifa na kuyafananisha na haya yetu ambayo tumeyakusanya hapa ndani, na kwa kutumia ufananishaji huo tumeweza kujua ni kitu gani hasa kinatakiwa kufanyika, na hivyo kutumia maarifa hayo katika kuandika dira 2050. Kwa hiyo huu mchakato wote umekamilika na tuliweza kuandika rasimu ya dira. Rasimu kwa maana ya dira imekamilika, lakini ni rasimu kwa sababu haijaidhinishwa. Okay? Kwa hiyo tukaanza sasa mchakato wa kuidhinisha dira, na kuidhinisha dira ni mchakato mrefu ambao ulianza tena na wananchi, unarudi kule kule kwa wananchi, ili wananchi waangalie hii rasimu tunayosema ndio rasimu ya dira. Je, ina maoni yale tuliyoyatoa? Kwa hiyo dira ikarudi kwa wananchi tena ili waisome. Je, yote yaliyotakiwa kuwemo yamo?
Kipi kimesahaulika? Kwa hiyo kwenye uhakiki wa dira tulianzia kwa wananchi na vikundi vyao vya kijamii, vya kitaaluma, vya vijana, vya wanawake, makundi ya wakulima, wafugaji na kadhalika. Baadaye tukaingia kwenye hatua za kiserikali ambapo timu za wataalamu mbalimbali, wachumi kutoka katika wizara zetu waliichambua ile dira na kuthibitisha kama kweli iko sawa.